Elewa hekima, tafuta maarifa kwenye eneo la fedha, na ukishika fedha ihakikisha unaandika mambo ya muhimu. Unajua fedha inajua kama wewe unaamini Kristo, inafahamu, inajua kanuni ulionayo ya kwanza. Wewe unasema mimi ninatakiwa nimtolee Mungu fungu la kumi, inafahamu hiyo kanuni. Kwa hiyo kwa sababu capacity hiyo una fedha, inaweza kuzungumzisha kwamba pastor wako hajui wala mchungaji wako wala kanisa lako halijui kwamba fungu la kumi ni shilingi kadhaa, labda tuassume katika milioni 1 unatakiwa utoe 100,000, si ndio? Inakwambia mchungaji hajui hata kutoa 50,000, anajuaje? Hajui. Kwa hiyo you trick yourself ukifikiri kwamba you trick the church, kumbe ukweli sio kanisa. Swala ni kwamba ni wewe na capacity ya kuienda hiyo fedha. Haitakuwa kwa jina la Yesu. Nasema fedha inayokuja ndani yako utaiweza. Fedha ambayo Bwana ameleta kwenye maisha yako una capacity nayo. Fedha itakupelekesha kwa namna yoyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anasema, Mungu katika kitabu cha Mwanzo aliumba mambo yote kwa kusema. Na ndio maana nimekuja leo hapo kuambia kwamba kila jambo tutaliumba kwa midomo yetu. Tutalisema na kuliamuru litokee. Kwa nini? Kwa sababu sisi tu wajumbe wa Kristo. Kwa sababu ni wajumbe wake, maana lazima tutangaze mambo yatokee. Yaani kila fedha ambayo ishaye kupita, na adui huwa anafuatilia ile kanuni ya fedha ambayo ulitumia vibaya na kukuhukumu nayo. Hujawahi kusikia kwamba wewe ukamalaga fedha inakusemesha fedha kwamba hata ile ukufanya kitu cha maana. Wewe sio wa kwanza. Najaribu kuonyesha wewe sio wa kwanza kufanikiwa kwenye maisha yako na kupigisha picha. Hiyo picha itatokea kwako kwa jina la Yesu.